Hatimaye ufalme wa Mungu umelijilia kanisa la Sinai International Missions lililoko Tanzania. Na sasa hivi dada huyu anaendelea kupokea nguvu za Mungu na ukombozi wa ajabu sana kama unavyoona. Angalia, angalia, angalia anavyopokea nguvu za uponyaji. Dada huyu anapokea nguvu kupitia Roho Mtakatifu na hatimaye ameanguka chini. Kama ulivyoona, hajawekewa mikono pale mwanzoni na mtu yoyote, lakini baadaye ameenda chini. Ndipo mchungaji Mrs. Kalinga ametoka madhabahuni na kuja kumwekea mikono kwa ajili ya ukombozi zaidi. Lakini kama ulivyoona kwamba kuna nguvu za Mungu mahali hapa, kuna Roho Mtakatifu ambaye anaendelea kuhudumia watu mahali hapa. Dada huyu amehudumiwa na Roho Mtakatifu taratibu, kuna nguvu zinamwachia, na utakavyoona hapo, hivi ndivyo watu wanavyofunguliwa na nguvu kutokana na nguvu za giza, kutokana na maonevu ya adui. Na hapa unavyoona sasa hivi anafunikwa hii kanga ili kumstiri, ambapo akiwa anaendelea kufanyiwa operation ya Roho Mtakatifu ya ukombozi. Kuna nguvu ambazo zinaendelea kupita katika vilindi vya moyo, katika mikono yake, miguu yake, anafunguliwa tumbo, anafunguliwa. Kuna nguvu za hatari ambazo zinashuka kutoka kwa Mungu aliyemuumba dada huyu, kutoka kwa Mungu aliyemuumba dada huyu. Dada huyu amejiachia kwa Mungu, amejiachilia, ameamua kumwachia Mungu kila kitu ashughulike na maisha yake. Hapa ndipo unapoona kwamba kuna Mungu aliye hai ndani ya kanisa la Sinai Missions International, na kanisa hili ambalo lipo Tanzania na lipo maeneo mengine tofauti hapa hapa Tanzania, nikimaanisha mikoa tofauti. Mungu ameendelea kufanya kazi yake kwa uweledi, ambalo kanisa hili lina matawi mbalimbali sehemu za hapa Tanzania, maeneo mikoani na sehemu mbalimbali, chini ya Bishop huyu unayemuona hapa, Bishop Edward Kalinga. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu Bishop Edward Kalinga ameamua kuyafanya haya kwa ajili ya watu wote walioko katika ulimwengu kufikiwa na huduma hii au missions hii ya International Sinai. Na kama unavyoona, angalia, angalia, angalia dada huyu, angalia, angalia, kuna nguvu ambazo zilikuwa zimemshika na zinajitahidi kutoka. Nataka nikwambie wewe uliyeko huko nyumbani, angalia, kuna mambo ambayo yanaweza yakawa yanasumbua maisha yako na usijue.